Basi nitumie nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa kuja na kuungana nasi kwa siku hii muhimu sana. Lakini shukuru sana pia wageni wote na Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu, niwapongeze wote hawa kwa hoja kubwa tatu. Hoja ya kwanza, miaka mitatu miwili imepita, pale Iringa kulikuwa kuna watoto wamezaliwa wameungana, anaitwa Consolata na Maria. Wale watoto wameishi zaidi ya miaka 15 wakiwa wameungana, lakini siku walipokufa watu walijaa sana msibani na kila mmoja akatamani kuwa na neno. Lakini mimi nilipokaribishwa, wakati huo nikiwa ni mwenyekiti wa chama pale Iringa, nilisema wanadamu tupunguze unafiki wa kujifanya tumepatwa na huzuni baada ya watu kufariki, wakati tulikuwa na muda mzuri sana wa kuwasaidia wakiwa hai. Kwa hiyo hoja yangu ya kwanza, nawashukuru sana kuwapongeza hawa wote kwa sababu hawajawa wanafiki, wameamua kuja ili kuungana nawe kuchangia walichonacho kwa watu ambao wanaweza kuokolewa kwenye maisha yao na sio kuja baadaye kuwa na mbwembwe za kununua majeneza, mbwembwe za kuchangia chakula, wakati uhai walikuwa tayari na wao wangeweza kuchangia. Hiyo ni hoja yangu ya kwanza. Hoja ya pili, Mheshimiwa Rais wetu mstaafu, matajiri wengi, mtu wa chini anapougua huwa mara nyingi sana wanapenda kudharau dharau na hawatoi msaada kwa haraka, wakijua kabisa kwamba hana tija kwenye kampuni au kwenye taasisi yake. Lakini kwa bahati mbaya sana ni kwa sababu huwa hawajui. Leo tuna familia hapa ya mzee wetu marehemu Subhash Patel. Kule kiwandani ambako mitambo yao inafanya kazi, hawawezi wao kwenda kusimamia ubebaji wa yale machuma. Wanahitaji human capital ya kawaida sana ndio waweze kubeba zile chuma. Kwa hiyo wale watu wasipopata tiba, maana yake uwekezaji ambao hauakisi kwenye uwekezaji wa human capital hauwezi kuwa na tija. Kwa hiyo hoja yangu ya pili, nawapongeza tena zaidi kwamba wamekuja kuthamini mchango na kutoa mchango kwa tabaka ambalo ni la chini sana, wakiamini kwamba pengine ipo siku wanaweza pia kuwa na tija kubwa katika masuala yao mengine yote ya uwekezaji. Na jambo la tatu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, nawapongeza watu hawa kwa sababu moja ya mwisho. Mara nyingi sana vikao kama hivi huwa mtu anajiuliza, anakuja Mheshimiwa Rais? Kama anakuja Mheshimiwa Rais mwenyewe, utakuta watu wengi wamejitokeza ili waje waahidi kile wanachokiahidi. Lakini leo Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, watu hawa wamekuja hapa kwa heshima kubwa yako wewe, bila kujali kwamba hapa anakuja Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo leo hawa watu wote wameonyesha mioyo ya dhati isiyo na unafiki wowote, kwamba wamekuja kuungana na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi ili waje watoe sadaka yao ya dhati kwa watoto wetu ambao wana matatizo ya moyo.